Kuna mahitaji makubwa ya bima za Kiislamu ambazo tunategemea kuzianza, zinaitwa takafu, na mpango wetu mwaka huu, kama mlivyomsikia kamishna wa bima Tanzania anasema tunatarajia kuzindua bima za Kiislamu zianze nchini. Kwa sasa hivi hatujaanza, lakini tuko kwenye mchakato mbalimbali wa kupokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali. Bima za Kiislamu ina tofauti na bima nyingine ambazo ni conventional, kwa maana ya kwamba yenyewe haichukui faida. Kwa hiyo ile faida inarudishwa kwa tunaita policy holder, kwa wale ambao waliokata. Hiyo ndio sehemu kubwa ya tofauti.
Na kama mnavyofahamu ni kwamba eneo la bima linagusa watu wengi na ni eneo ambalo vile vile bado halijafahamika sana. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wadau wengi zaidi wanashirikishwa, lakini maeneo mbalimbali yanayohusu bima yanajumuishwa, kwa sababu hii ni sera ya taifa. Kwa hiyo inapokuwa sera ya taifa, manake inahusisha wadau wengi zaidi na wigo wake ni mpana zaidi. Na kama mnavyofahamu kwamba mara nyingi unapokuwa umetengeneza sera, baadaye unaweza ukalazimika kurudi pia kuzirekebisha document mbalimbali ikiwemo sheria, kanuni na vitu ambavyo vinaongoza eneo hilo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Watu 85% hawana huduma za bima. Kama tutaweza kuhakikisha hawa walio wengi wanapata bima, haya malalamiko ya huyu amenyang'anywa customer huyu anapungua zaidi. Kwa hiyo sisi tutatengeneza mazingira ambayo yatawezesha watu wengi watapata bima, na kwa hiyo brokers watapata biashara, kampuni zitapata biashara. Kwa mfano, siku chache zijazo tutatoa ruhusa kwa makampuni kusajili direct sales force ambayo ni individual, ni mtu tu binafsi aliyemaliza shule anasajiliwa, na namba idadi ya kusajili hao ni hakuna limit, unaweza kusajili 10,000, 5,000, elfu ngapi. Kwa hiyo wanaweza kuuza bima mpaka vijijini.